Tathmini ya Wizara ya Afya hapa nchini imeonyesha hali ya utoaji wa huduma kwa wagonjwa katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Iringa imeimarika. Hospitali hii ina vitanda vya wagonjwa 600, inapokea wagonjwa wa nje 300 hadi 5000 na kati yao 20 mpaka 60 hulazwa kwa siku. Huyu ni mganga mfawidhi wa hospitali hii, Daktari Alfred Mwakalebela.
Huwa wanaangalia mapato ya ndani unayopata na yale mapato unayatumiaje. Na mapato ya ndani kwa kawaida tunatumia kununulia dawa, tunatumia kuboresha miundo mbinu mbalimbali, vile vile tunatumia kumotivate wafanyakazi, yani kuwapa posho na malipo mbalimbali ambayo wanastahili kulipwa. Kwa hiyo sisi katika kutumia mapato ya ndani katika kutransform hospitali wanaita great transformation, yani waliangalia hospitali ilipotoka na mpaka palipofika. Sisi tukashika nafasi ya tatu na tukapewa ngao ambayo ndio hii hapa ya mshindi wa tatu.
Upekee wa hospitali hii ni pamoja na maboresho ya miundombinu. Kuna jengo la kisasa la wagonjwa mahututi, wodi ya kisasa ya watoto wachanga yenye vitanda 60. Ndani yake wanalazwa watoto njiti pamoja na hostel ya kina mama wanaonyonyesha watoto hao. Si hivyo tu, kituo cha damu salama sambamba na karakana ya kisasa ya viungo bandia visaidizi. Katika kuhakikisha kuwa wananchi wana afya bora, serikali imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kutoa huduma za afya kwa kuzingatia sera na miongozo iliyopo. Ukifika hospitali ya Rufaa Iringa, utakutana na wodi hii lenye upekee, wodi la VIP lenye chumba maalum kwa ajili ya viongozi ambalo limejengwa kwa zaidi ya milioni 600. Daktari Mwakalebela anataja baadhi ya wadau waliosaidia maboresho ya miundombinu hii, akiwemo mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Salim Asas.
Mdau wetu wa kwanza ni Asas. Asas ametusaidia sana katika kuboresha miundombinu kwa sababu yeye ndio ametusaidia kuboresha, ndio sisi tuliopata ICU ya kwanza Tanzania ya kisasa ukilinganisha na hospitali zote za rufaa za mkoa. Sisi ndio tulipata wodi ya kwanza ya watoto wachanga. Unajua mara nyingi hospitali nyingi za mikoa wodi ya watoto wachanga walikuwa wanachukua kachumba hivi ndio wanaweka mle, lakini yeye alitujengea wodi ya kisasa kabisa ya watoto wachanga ambayo ndani yake kuna sehemu ya kulaza mama kina ambao wana kangaroo.
Pia alitudhamini na vifaa. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi pia tuna vifaa, kwa mfano tuna kifaa kinaitwa CPAP. Hiki ni kifaa kinachosaidia mtoto mchanga aliyezaliwa kabla ya umri wake kuweza kupumua. Kama amezaliwa na uzito mdogo, mimba haikutimia, wanapata shida sana, shida ya mapafu, sababu mapafu yao bado yalikuwa hayako tayari kuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wakizaliwa wanapata sana changamoto ya upumuaji, na zamani hatukuwa na hizo mashine za kuwasaidia CPAP, lakini sasa hivi tunazo na tunazitumia kuwasaidia watoto. Lakini pia tulikuwa hatuna bodi ya watoto wachanga mahututi. Kwa mtoto mchanga analazwa tu wote kwa pamoja, lakini sasa hivi tuna wodi maalum ambayo tuna watoto wachanga mahututi.
Mwakalebela anasema mabadiliko haya makubwa hayawezi kuwepo bila kumtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwani ametoa fedha nyingi kununua vifaa tiba vya kisasa kuanzia ngazi ya msingi hadi taifa, sambamba na kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa dawa.
Kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina kauli mbiu ya kazi iendelee ya Mama Samia Suluhu Hassan, tumeweza kuboresha upatikanaji wa huduma kwa hali ya juu sana. Kwanza kabisa tumeweza kupata kifaa ambacho mimi ndio naanza nacho, nisije nikasahau, CT scan. Wakati tunasoma shule CT scan tulikuwa tunasoma kwenye vitabu tu, lakini vile vile tumepewa digital x-ray, x-ray ya kidigitali ambayo tumepata x-ray mbili. Tumeweza kujengewa vile vile ICU nyingine ya kisasa. Kwa hiyo sisi tuko na ICU mbili.
Mpango mkakati wa hospitali hii kwa sasa ni kuendelea kuboresha huduma na kuimarisha ufanisi katika kazi na kusogeza huduma za kliniki za kibingwa.
Zamani tulikuwa tunatumia faili, mgonjwa anafika, alafu anaandikishwa, alafu tunamwandikia dawa, vipimo katika daftari la mkononi, na hilo daftari tulikuwa tunamwachia aende nalo. Lakini siku hizi tena serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rahisishia kazi sana, tuanzisha mfumo tunaita mfumo wa afya care. Mgonjwa anakuwa registered, anapewa namba, anakuwa registered kwenye mfumo, anaona kwa kutumia mfumo, anaandikiwa dawa kwa kutumia mfumo. Sasa huo mfumo ukiandikwa huo, utakapokuja safari nyingine, huna haja ya unaingia tu kwenye akaunti yake, unakuta kila kitu ambacho alifanyiwa huko nyuma, alivyotibiwa, kama alilazwa, alifanyiwa operation, operation gani, vipimo gani vilifanyika na kadhalika.
Unajua, ukiongeza huduma wateja wanaongezeka, na itafika mahali zile huduma sasa zitaonekana ni chini ya kiwango, kwa sababu watu mtakuwa mmezidiwa. Kwa hiyo kitu ambacho tumeanza kukifanya, toa elimu kwenye jamii kwamba wagonjwa aina gani waje kwenye hospitali ya rufaa mkoa na wagonjwa aina gani waanzie kwenye vituo vidogo, ili kupunguza madhara kwa kukimbilia hospitali kubwa na kutumia muda mrefu sana kusafiri, wakati wangeweza kuhudumiwa kwa ukaribu zaidi kwenye vituo vidogo vya afya kama dispensary, na wakapatiwa huduma ya kwanza ya haraka, alafu wakaja huku wakiwa angalau wako stable.
Umuhimu wa afya bora kwa wananchi ni rasilimali muhimu kwa maendeleo ya taifa. Maendeleo ya taifa la Tanzania yataletwa na wananchi wenye afya na wenye uwezo wa kuzalisha mali, bila kusahau kipaumbele kwa wazee, mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Mnamo mwezi Julai mwaka huu, Daktari Grace Magembe alizitaka hospitali za rufaa nchini kuhakikisha zinatoa huduma za utengamao na tiba mazoezi ili kuwezesha wananchi wenye uhitaji wakiwemo watoto wenye ulemavu kuishi maisha yenye ubora na kuweza kujihudumia wao wenyewe.
Nawashukuru manesi wa hapa wananihudumia vizuri, na maziwa wanatupatia maziwa ni ya kwao wenyewe, na mpaka saa hizi wamesema muda wote nitaruhusiwa. Wamenielimisha ulishaji wa mtoto, au anakunywa uji wa lishe, mpe maziwa na vyakula mchanganyiko.